Hakuna kitu kizuri kama Mungu amekupromise. Kuna watu wanaishi maisha hawajui watatokea wapi. Kuna watu wanaamkaga hata hajaijua maisha yake iko mbele au iko nyuma, kwa sababu hajawahi kutana mtu anamwambia Mungu amepanga hii na hii katika maisha yako. Lakini wewe uko na furaha because kuna promise iko ndani yako. Mungu alikupromise, na ile promise Mungu alikuahidi. Number one, lazima promise ya Mungu itakuja. Amen. Hakuna kitu mzuri. Kuna mtu hata saa hizi maisha yake anaona afadhali ya kufe kwa sababu hana mwelekeo na hakuna jambo lolote anajua mbele yake, na anaona, unajua kitu moja, afadhali wewe Mungu amekupatia promise. Unajua mimi hata kama ninaishi kwa shida, tayari Mungu ameniahidi atakuja kunibariki. Hata kama sijaolewa, tayari Mungu amenipromise nitakuja.
Oa.
Sikia mzuri, hata kama maisha ni mabaya, sina kazi, kuna Mungu na hakuna kitu kizuri kama hii. Lakini kuna mtu hajawahi promisiwa na Mungu, na huyo mtu ajui atafanya nini. Na unajua watu wengi wanajuaga au wanakufa ni kwa sababu hawajui what next. Kwa hivyo wewe si wa kukufa, wewe ni wa kuishi kwa sababu kuna promise. Na mahali kuna promise kuna covenant. Ambia mwenzako, mahali kuna promise kuna covenant. Mahali kuna ahadi kuna agano. Sema hivyo. Mahali kuna ahadi kuna agano. Mahali kuna promise kuna covenant. Covenant ni kitu ambacho Mungu ameweka. Mimi nimeahidi huyu mtu nitakuja kumfanyia, na hapo amefanya agano na wewe. Na ile agano, na Biblia inasema Mungu havuji agano lake. Hawezi vunja covenant yake. Hata iwe iwalo, Mungu hawezi kuvunja agano lake. Kile kinaweza Mungu avunje agano lake ni wewe ukimkosea, ni wewe ukienda kinyume na maisha yake. Na kuna watu wengi, hata wengine wamekosea Mungu, lakini Mungu ana make sure kwa sababu aliwa promise lazima atimize covenant. Kwa hivyo number one, mahali kuna promise kuna covenant. Na mahali kuna covenant haiwezi vunjika unless wewe ivunje. Hakuna mtu anaweza ivunja. Na nimekuambia kitu moja, kama uko ndani ya promise already uko katika agano, na ile covenant Mungu hawezi kuivunja. God kabla hata Musa aliambia Waisraeli, mtaenda Misri na baada ya miaka 400 mtarudi katika nchi ya ahadi. God hakuvuja agano lake, alitimiza agano lake hata kama miaka ilikuja mingi, hata kama walikuwa wapite kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya ahadi kwa siku 40, hata kama iliongezeka, the truth is a covenant ya Mungu na promise ya Mungu ilifanyika. Kile nataka nikuambie, hata kama unaona ni kwamba jambo lile Mungu alikuahidi limechelewa, hata kama unaona niliambiwa nitaolewa na miaka imepita na mambo inaendelea kuwa magumu, kile nataka nikuambie, Mungu habadiliki.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Mungu si mwanadamu. Akisema yes, hakuna wa kusema no. Unanishika? Hebu kwanza tusome Biblia tusikie. Nisomee sasa ile kitabu tumesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1, asome mstari wa 9, soma baba.
Mstari wa 9. Mose akawaambia watu, tulipokuwa bado mlimani Sinai, mimi niliwaambieni hivi, jukumu la kuwaongezeni ni kubwa mno kwangu mimi peke yangu.
Sikia, hapa ni Musa anaongea na Waisraeli kama ninavyoongea na nyinyi, kwa sababu Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Musa walitembea na Mungu hapa kwa hapa, na Mungu alipenda Musa sana kwa sababu aliongea naye kama ndugu yake, kama rafiki wake. Hata wacha ndugu yake, waliongea kama rafiki wake wa karibu, na hakuna kitu mzuri kama rafiki. Waliongea hapa kwa hapa, na Mungu alikuwa ameambia Waisraeli ya kwamba wakiwa mlima wa Sinai, mlima wa Sinai ni mahali Mungu alitokea Musa na akaongea na yeye na akaambia Waisraeli, mnaona nyinyi ni wachache lakini mnaenda kuongezeka. Ile promise aliwa promise wanaenda kuongezeka. Sasa Mungu Musa anawakumbusha, niliwaambia tukiwa katika mlima wa Sinai ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuwaongeza. Number one, Mungu ambaye ana promise, Mungu ambaye Ahidi sio Mungu wa kupungukiwa, sio Mungu wa kutoatoa, sio Mungu ambaye hana uwezo, ni Mungu ambaye atakutimizia hata kile ambacho hajakuahidi ataweka. Unanipata?
Ndio.
Kile ambacho Mungu amekuahidi hiyo ni kidogo. Kuna ingine anakuja kutenda. Aliwaahidi. Na unajua aliwa promise hata kabla waingie katika nchi ya ahadi. Hata kabla waifike kule alikuwa ameambia mtaongezeka. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza, si Mungu wa kutoatoa. Kwa hivyo nataka kusema nini leo? Chochote Mungu amekuahidi lazima kitatimia, kwa sababu Mungu hawezi kusema na akose kutenda.
Ndio.
Mko hapa?
Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Na kitu moja nataka tushike hapa. Huyu Mungu ni Mungu mzuri sana. Ni Mungu mzuri sana. Hata kama unaona hata kama anachelewa, the truth anakuja kutenda. Hata kama watu wanakuambia haiwezekani, lazima atakuja kutenda. Kile anagojea ni watu wakujue vile ulivyo, ndio wakati utatendewa kuwe na ushuhuda katika maisha yako.
Amen.
Unajua kitu moja, kama ungetendewa haraka vile ulikuja Jesus Winner, haungejua kuna Mungu.
Ndio.
Hata watu hawangejua Mungu wako. Hata watu wangekuwa na ushuhuda wasemage, aya, ule ni fulani na Mungu amemtendea hivyo, hawangesema kwa sababu walikuwa wanakujua. Lakini sasa wakati unatendewa kuna ushuhuda.
Amen.
Soma dadi, soma dadi wasikie.
Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, amewafanya muwe wengi.
Mwenyezi Mungu, Mungu wenu amewafanya muwe wengi.
Leo mmekuwa wengi kama nyota za mbinguni.
Leo mumekuwa wengi kama nyota za mbinguni.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zetu, na awafanye mzidi kuongezeka
Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenyu, na afanye mzidi kuongezeka mara elfu zaidi ya vile mlivyo sasa.
mara elfu zaidi ya vile mlivyo sasa, na kuwabariki.
Ay. Sema neno la Jehova likishuka limeshuka.
Yes.
Musa alikuwa amewaambia, so wakati ule wakiwa kule Sinai hawakuwa watu wengi, lakini sasa anasema Mungu ameongeza, mumekuwa kama nyota za mbinguni, na tena wacha hivyo, na Mungu azidi kuongeza zaidi na zaidi.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wale wanasemaga Mungu ni Mungu hana kitu, mwambie huyo ni muongo, kwa sababu Mungu ambaye tunaabudu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyeita Musa ni Mungu wa kuongeza,
Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio.
si Mungu wa kutoatoa, si Mungu wa kukupatia leo wholesale akurudishe kwa kiosk.
Ndio. Yes.
Sio Mungu ambaye atakuahidi leo atakupeleka Muthaiga akurudishe Korogocho, unless kuna Mungu mwingine.
Ndio.
Mungu wetu hakai kushindwa.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu ako na uwezo.
Yes.
Mimi nataka ushike huyu Mungu mzuri, sababu huyu Mungu atakutendea. Haleluya. Unajua, acha niwaambie leo. Leo kwanza niko na furaha sana. Kama hujajua nikiongea mambo ya promise, nataka kukutia moyo. Do you know one thing? Wakati deputy walikuja hapa, walikuja 20 20 20 10 20. Mungu akawa promise mtakuja kushinda kesi ya president, na tena hata kiti, hata hii mambo ya uchaguzi, mambo ya kesi mnakuja kushinda. Sasa kila mwaka anakuja, Mungu anasema utashinda. Kila mwaka anakuja utashinda. Kila mwaka anakuja utashinda. Tukiruka Januari utashinda. Tukiruka Januari utashinda. Watu wakagojea waone Pastor Mwai akiaibika, lakini siku ya leo kuna kitu Mungu alikuwa anagojea.
Yes. Yes. Hey.
Wakati kitu itatendeka watu wajue.
Ndio. Yes.
Nataka nikuambie hata wewe, kile Mungu alikuahidi, kile Mungu alisema lazima atakuja kufanya.
Ndio. Hey. Yes. Yes. Hey.
Ay.
Hey.
Hata kama umehudumiwa kutoka Januari mpaka Disemba haijafanyika, kile nakuambia, shikilia maono.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Covenant ya Jehova lazima itafanyika, lazima atafanya.
Yes. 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 Hey.
Unajua one thing, sikia hapa, kitu moja lazima ingekawia hivyo ndio watu wakufe moyo, ndio watu waokee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na waanze kusema hiyo kamutu kaliokea katahaibika sana, hiyo kamutu kaliokea.
Yes.
Nasema siku ya leo, mpendo, hamuko peke yenu, kuna mtu ako nyuma yenu, huyo anaitwa Jehova.
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Chochote amesema, chochote ameongea, lazima.
Yes. Ndio.
Atatimiza, lazima atafanya.
Yes. Yes.
Haijalishi imekawia, haijalishi imekaa, haijalishi wanaongea, kile ninajua
Yes. Yes. Ndio. Yes. Hey. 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 Itatimia.
lazima itatimia.
Yes.
Maadui wataona, wajue kuna Jehova.
Yes.
Kuna watu walikupiga na wakapiga Mungu wako, lakini watakuja kuona kuna Mungu anasemaga na Mungu anafanyaga.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Yes.
Hallelujah. I'm very happy kwa sababu Mungu akisema anafuatilia neno lake.
Yes. Amesema. Hey.
Neno la Jehova halitatoka na limurudie bila kufanya kazi.
Yes. Yes. Bure. Hey.
Mungu akiongea anafuata neno lake, anafuata neno lake.
Ndio. Yes. Yes.
Likiingia kwa mitaro anaingia kwa mitaro, likipanda milima anapanda milima, akivuka mto anavuka na hiyo neno.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliambia Musa, lazima tutavuka, hata kama kuna bahari utavuka upande mwingine.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Neno la Jehova lazima litavuka hata kama kuna bahari.
Yes. Yes. Yes.
The promise of God.
Yes. Hey.
Unaona wewe, yani the promise. Ambia mwenye mwenzako, I'm very happy kwa sababu niko mahali watu wanapromisiwa.
I'm very happy. Kwa sababu niko mahali.
Kashi ni kidogo. Wacha nikuambie kitu moja. Kama Mungu aliongea neno, lazima atalifuata.
Ndio. Ndio.
Aidha ni waganga wa kwenyu, aidha ni wachawi wa kwenyu, aidha ni maombi imeombwa, aidha ni watu wamefunga, wameenda Karura, wameenda Gatorondi, wamesema utaendelea.
Yes. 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 Hey. Hey. Ndio. Hey.
Kile mimi najua, mahali neno la Jehova limetoka ndani ya kinywa, lazima ataifuatilia.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha leo.
Yes.
Ile neno litabiriwa, hiyo neno Jehova analifuata.
Yes. Yes.
Kuja baba, kuja nikuonyeshe. Huyu ni Jehova, hii mimi ni neno.
Ndio.
Na unajua Yesu akasema wakati dunia iliumbwa, neno ilikuwako.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kabla haijaumbwa neno alikuwako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno anatenda, neno anafanya kazi.
Yes. Yes.
Mungu ako hapa, neno liko hapa, neno limetoka.
Yes. Yes. Yes.
Jehova analifuata, Jehova analifuata.
Yes. Yes.
Nataka niseme leo, wale wamekuambia hakuna kitu itafanyika.
Ndio. Yes. Yes. Hey, hey, hey. Hey.
I'm very happy.
Yes.
My dad is here.
Yes.
My dad is very powerful.
Yes.
My dad is able.
Yes.
My dad already have promised.
Yes. Ah.
Nasema na Kiswahili, baba yangu ako hapa.
Yes. Yes.
Yeye ako na nguvu, ako na uwezo, ako na nguvu, anaweza tenda.
Yes. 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 Yes.
Maadui wakikuja, ataniweka kwa mikono.
Yes. Yes.
Haleluya! Oh, my daddy is here.
Yes.
Ninapoenda kwa milima, ninapoingia kwa majaribio, daddy ananifuata.
Yes. Yes. Yes.
Neno lake limetoka, anafuata neno.
Yes. Yes.
Alikuahidi utaolewa, lazima neno litafanya, lazima neno litembee, lazima neno litembee.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Unajua kitu moja, neno lazima lifanye kazi.
Ndio.
Kama God alikupromise,
Yes.
uliambiwa utapata, ujue Mungu hajakosa kufanya.
Ndio.
Ni neno linazunguka.
Yes.
Unajua wewe ulikuwa unataka uolewe last year, ungeolewa na counterfeit. Ungeolewa, ulikuwa unataka biashara, ungepata biashara counter.
Counterfeit. Faith.
Ulikuwa unataka upate kazi, ungepata kazi ka.
Counterfeit.
But today the word of God linazunguka, linakutafutia kile kinafaa.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Ndio hiyo neno linazunguka, linazunguka, linaangalia hapa, linaona ako na meno ina shine, lakini sio huyo.
Yes. Hey. Hey. Yes. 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 Yes.
Neno linatembea, linakuja hapa, linaona huyu ni mfupi, ni mwembamba, sio huyo.
Yes. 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 Yes.
Inakuja kwa huyo, inaona ako simama.
Yes. Yes.
Neno Linafanya kazi, linajua huyu kijana pengine hajakombolewa, maneno linashuka, linamkomboa, linamfungua.
Yes. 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 Yes.
Wakati anafunguliwa, wewe unapata.
Yes. Yes. Hey, hey.
Sema nafuata neno.
Nafuata neno.
Sema my promise.
My promise.
My promise is the word of God.
My promise. The word of God.
Na hiyo neno la Jehova ninafuatwa na Jehova.
Yes. Ndio.
Musa aliambiwa, wewe vuka tu, enda na Waisraeli.
Yes. Yes. Yes.
Hakuambiwa kuna bahari ya Shamu, hakuambiwa kuna Jordan, hakuambiwa maji itakosekana.
Aha. Ndio. Yes. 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 Yes.
Kile aliambiwa, shika fimbo.
Ndio. Yes.
Fimbo ni utukufu wa Jehova.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Alipotembea kufika pale kwa bahari ya Shamu, akakuta imefurika, akakuta hakuna njia, akajua kuna mtu mmoja, hata kama shida imekuja, Waisraeli wanalia, there is God in heaven.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Musa akaambia Waisraeli, mtulie tu, muone mkono wa Jehova.
Yes. Ndio. Hey.
Jehova akaambia Musa, Waisraeli wanalia, wanaona maadui wao, waambie leo wasione maadui, wasione ICC, wasione waganga, wasione wachawi, wasione kushindwa.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Kama kuna neno, kuna covenant.
Ndio. Ndio.
If there is war, there is power.
Yes. Yes.
There is war, there is way.
Yes. Yes.
Nasema leo njia yako inapatikana.
Leo. Ndio.
Waliweka vizuizi ndio Jehova apatikane.
Yes. Ndio.
Kila najua ile mizigo tumebeba hiyo miaka yote, Mungu ametupumzisha.
Yes. Yes.
Hiyo mizigo tumebeba, Mungu ametupumzisha.
Yes. Yes.
Haleluya! Ninasema huyo Mungu kama alikuahidi hii mwaka usipite kama hajakupatia, hii mwaka isipite kama hajakutimizia.
Yes. Yes. Yes.
Oh, haleluya! Mungu wetu hajakufa.
Hallelujah.
Mungu wetu hako kaburini.
Yes. Yes.
Mungu wetu ako uhai.
Yes.
He is a true God.
Yes.
He is a true God.
Yes.
He is a true God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
He is a true God. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi najua huyu Jehova ni Mungu wa ukweli.
Yes. Ndio.
Promise zake ni za milele na milele.
Yes. Yes. Yes.
Ahadi zake ni za milele na milele.
Yes. Ndio. Yes.
Haivunjiki.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaona kwenyu kuna shida, unaona kwenu hakuna njia, unaona mume yako kwa kona, hakuna kizuri kinapatikana.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kuna Jehova anakuja kupitia kwa neno lake, atakushomoa hapo.
Yes. Yes. Yes.
Watu watakuona, watashindwa kama ni wewe au ni dada yako, ni wewe au na ndugu yako, lakini siku moja utawambia ni mimi.
Ndio. Aha. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Waambie ni mimi.
Ni mimi.
Mwambie I am the one.
I am the one.
Mwambie I am the one.
I am the one.
I am the one.
I am the one.
Mwambie I am the one.
I am the one.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hujabarikiwa, wacha nikuambie, si kukosa umekosa kubarikiwa.
Yes. Ndio.
Baraka yako ni kubwa sana na inakuja na force.
Yes. Hey.
Unajua kitu moja, ile baraka kidogo ndio inakimbiaga haraka.
Ndio. Hey. Ndio.
Hata ule mtu mwembamba na mwepesi anaendaga haraka.
Yes. Hey.
Angalia wale watu wanaendaga mbio Kenya, wote ni wembamba, wanaendaga mbio haraka sana.
Ndio. Ndio. Sana.
Lakini wale wanono hata wakati wa marathon wanaendaga hivi.
Hey. Yes.
Lakini the truth, watamaliza safari.
Ndio.
I am telling you, you are behind, but utakuwa mbele.
Yes. Yes. Hey.
Uko nyuma, unakuja mbele.
Ndio. Yes.
Umeachwa, wewe ndio utaongoza.
Hey. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah. Hey.
Ambia mwenzako, hata kama ulinipita ni vile haukuwa na mzigo mkubwa ya baraka.
Hata kama ulinipita, ndio kuwa na mzigo kubwa ya
Mwambie hata kama ulinipita Ni vile baraka yako haiko inatoshana na yangu.
Ndio.
Unajua baraka kubwa, acha nikwambie. Everything special.
Ndio.
Everything lazima itayarishwe mzuri.
Special.
Hata ukienda kwa hoteli na unataka kukula kitu special, lazima itengenezwe na utapatiwa dakika mingi. Kuna hii ingine ya haraka haraka ya madasi na ingine ya kukula snacks hapo.
Yes.
Kama unataka sambusa iko tayari, madasi iko tayari, sausage iko tayari, lakini kuna zingine zinakuwa very
Special.
na lazima itayarishwe na ikaliwe chini, ijulikane ni mafuta gani itapika.
Ndio. Yes. Yes.
Lazima ijulikane na watu wakuangalia wajue huyu jamaa anaweza kuwa ni mnono kama huyu asishikwe na cholesterol.
Aye.
Kwa hivyo Mungu anapiga hesabu.
Ndio.
Hata wakati baraka, unajua Mungu aliambia Israeli namna gani? Maadui zenyu sitawapeleka haraka, sitawafukuza haraka.
Haraka.
Juu nikiwafukuza wote haraka, Nikiwafukuza haraka, nikiwafukuza haraka nyinyi mtakufa haraka.
Ndio. Haraka.
Lazima maadui wenyu niwamalize pole pole.
Pole pole.
Mnaingia pole pole, ninawamaliza pole pole. Sasa nakwambia hata hiyo mganga wa kwenyu, mshai wa kwenyu, hao maadui wako wanamalizwa pole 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 pole.
Na awafanye mzidi kuongezeka mara elfu zaidi.
Kwa hivyo hata kama unaona ugonjwa imekufinya, hata kama unaona mambo imekufinya, you are not going to die. Mwambie mwenzako, I'm not going to die. Ninaenda kuongezeka. Hata kama maadui wako nyuma wengi, hao maadui hawanimalizi.
Yes. Ndio.
Sioni wakinimaliza, ninaona nikishinda.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Mtaongezeka.
Ndio.
Mtakuwa, if God promise you,
Hey.
our God, He never change.
Yes. Yes.
He is a true God.
Yes.
Our God.
Yes.
Wacha niseme hivi, hata kama kuna Mungu anaombagwa, mimi nasema Mungu wa Jesus inatosha.
Ndio. Ndio.
Tosha.
Tosha.
Hata kama sikuona Ibrahimu, sikuona Yakobo, sikuona Isaka, sikuona Musa, sikuona Elisha, sikuona Eliya, sikuona Danieli, sikuona Daudi, sikuona Ezekieli, sikuona Jeremiah, sikuona Paulo, sikuona Silas, sikuona Stefano.
Ndio. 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 Yes. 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 Ndio.
Mungu mmoja ninajua, Mungu wa Jesus Winner, ninamjua mimi.
Yes. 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 Hey.
Mimi namjua.
Ndio.
Paulo alisema hata kama hatukuwa na Yesu, hata kama hatukuwa na Yesu, ile mapigo alipigwa, nasikia nimepigwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile misumari alitogwa, hata mimi nasikia nimewekwa.
Yes. Yes.
Mapigo ya Yesu nasikia iko ndani yangu. Mimi nasema hata kama sikukuta Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, I know God of Jesus Winner.
Yes.
He lives. Ambia mwenzako huyo Mungu namtaka.
Huyo Mungu namtaka.
Ambia mwenzako namtaka. Mwambie namtaka, nataka nimshike.
Namtaka sana.
Nataka nimshike.
Taka
Nikisema nataka kumshika. Nataka kushika hiyo Mungu. Ni mtashi. Ni msimate. Na unajua kwa karibu na wewe juu alikupromise.
Hallelujah. Ndio.
Na Mungu anasema neno lake halitamrudia bila kufanya kazi.
Bila kufanya kazi.
Na Yesu akasema neno langu ni hai. Neno langu liko na nguvu. Neno langu liko na uwezo. Neno langu linafufua. Neno langu linaponya. Neno langu linabariki. Hiyo neno limeshuka leo. Linazunguka Jesus Winner. Linafanya mtu atabarikiwa. Linazunguka kwa mama yako hapa.
Yes.
Linazunguka kwa mzee yako hapa.
Yes.
Lazima litafanya muujiza katika.
Yes. Jina la Yesu.
Soma hiyo ingine.
Waroma
Romans 4
4:17.
mpaka 21.
Kama maandiko matakatifu yasema,
Kama maandiko matakatifu isemavyo,
nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Hasa neno linaongea juu ya Ibrahimu, alifanywa, amewekwa baba ya mataifa wengi. Unasikia Musa ametabiri na amesema Waisraeli wataongezeka, na Ibrahimu pale alikuwa ameambiwa atakuwa baba wa mataifa. Wewe unajua wewe ni uzao wa Ibrahimu. Do you know that?
Ndio.
Unajua sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mungu akituguza hivi anasikia damu ya Ibrahimu ndani yetu. Sisi ni uzao ambaye uliahidiwa Musa na ikaahidiwa Ibrahimu. Na ndio Paulo anaongea juu yake. That Promise anaongea juu yake Paulo. Soma.
Nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Ahadi hiyo ni kweli mbele ya Mungu ambaye Abrahamu alimwamini.
Ahadi hiyo ni ukweli mbele ya Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini.
Mungu ambaye huwapa wafu uhai
Mungu ambaye huwapa watu uhai
na kwa amri yake vitu ambavyo
kwa amri yake, vitu ambavyo hakuna vinakuwa.
huwa.
The promise of God ni ya kuleta baraka. The promise of God ni ya kufanya upanuke. Ambia mwenzako ni Mungu wa kupanua mipaka.
Ni Mungu wa kupanua mipaka.
Ambia mwenzako Mungu wetu si wa kupunguza mipaka.
Ndio.
Mungu wetu ni wa kuongeza mipaka.
Ndio.
Kama uko na mtoto mmoja unapata watoto watatu.
Ndio.
Kama kwako uko na kabiashara ya sukuma unapata supermarket. Kama uko na kagari inaitwa Blue Box unapata gari inaitwa Range Rover.
Ndio. Hey.
Kama hujaolewa lazima Mungu atuongeze, kwa sababu huwezi ukaongezwa ukiwa dada hujaolewa. Lazima Mungu atakupatia Bwana ndio watoto wapatikane. Si watoto wa umalaya, ni watoto wa ahadi.
Ndio. Ndio. Hey, hey.
Ambia mwenzako hata kama unaona meno imeisha, pete nitafaa.
Ndio. Kabisa.
Si mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie sitakufa. Hata kama watu waliisha kwetu, I'm not going to die.
Sitakufa. Yes. Yes.
Hiyo familia imeisha, ni mimi nitairudisha, ni mimi nitaiongezea.
Yes. Yes. Ndio. I am not.
Msichana amesema hapa, akaenda Saudi Arabia, akaambiwa damu ni mbaya. Akakuja Jesus Winner akaombewa, saa hii amepimwa ako negative. Kwa hivyo na neno limesema ni Mungu anaotuweka uhai. Ambia mwenzako sitakufa mimi.
Sitakufa mimi.
Mwambie mwili wangu hata magonjwa itatoka.
Mwili wangu
Mwambie hii mwili wangu si ya magonjwa.
Yes. Ndio.
Magonjwa sio pati yangu.
Yes.
We, ambia mwenzako ugonjwa si pati yangu. Sukari sio pati yangu. Kansa sio pati yangu. Umasikini sio pati yangu. Kukosa kazi sio pati yangu. Mwambie that is not my property. Mwambie that property belong to devil.
That belongs siku ya leo.
Na siku ya leo shetani anachukua mali yake, kwa sababu mimi sitakufa, nitaongezeka.
Yes. Yes. Ndio.
Sema nitaongezeka, nitaongezeka, nitaongezeka.
Itaongezeka. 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 Sana sana.
Kuna mahali umesoma Mungu alisema ata increase. Yeah? Imesema kuna mahali Mungu amesema ata decrease.
Bana.
Very good. Umesoma Mungu ataini, lakini hajaongea mambo ya decrease means kutoa.
Chris. Chris. Kutoa.
Na hakuna mahali Mungu amesema atatoa. Siku hizi ukiongea Mungu anabariki watu wanasema Mungu gani huyo? Shetani ndio wa kutoa toa. Mungu ni wa kuongeza. Kama shetani amesema hutazaa, hiyo ni devil ameongea. That is not Jehovah. Hiyo ni ya shetani. Naye Mungu anasema wewe utazaa ndio familia iongezeke. Ambia mwenzako, mimi hawanirogi.
Mimi hawanirogi.
Mimi sitakufa. Hata ika ugonjwa kananishika, kaambia that is not belong to me.
Yes.
Mwambie hiyo sio ya Jehovah.
Hiyo sio ya Jehova.
Hiyo sio promise.
Hiyo sio promise.
Mwambie that is not my promise.
That is not my promise.
Mwambie Jehovah, hiyo ugonjwa is not your promise.
Jehovah, you got not your promise.
Mwambie hiyo ugonjwa itoki kwa isi yangu, irudi kule imetoka, irudie wenyewe.
Ugonjwa. Si yangu. Kule imetoka. Irudie wenyewe.
Promise ya Jehovah, Mungu amesema nitaongezeka.
Promise ya Jehova. Mungu amesema nitaongezeka.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu akaahidi Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa.
Yes. Ndio.
Hata kama alikuwa amezeeka na amefikisha miaka 100, mzee wa imani aliweka imani.
Yes. Hey. Ndio. Ndio.
Ambia mwenzako weka imani.
Weka imani.
Weka imani.
Weka imani.
Lazima inakuja double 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 double.
Yes.
Sema double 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 double.
Double, double, double.
Sema double double double.
Double, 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 double.
Sema double double double.
Double, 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 double.
My God is good.
Jesus. Jesus.
Oh!
Hey.
Huyu Jehova, mwaka huu ni mwaka wa kupossess.
Yes. Yes.
We are going to possess.
Yes.
We are going to possess.
Yes.
We are going to possess.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fanya hivi.
Alikuahidi, anza kuishika na nguvu.
Yes. Yes.
Haya, shika na nguvu. Hata kama una mtoto, piga hiyo tumbo sasa.
Ndio.
Uambie tumbo, ninakutabiria siku ya leo nitapata mtoto.
Yes. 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 Yes.
Kama hujaolewa, tabiria uso, uambie hii uso, lazima nitaolewa.
Yes. Hey. Yes. Hey.
Tabiria hiyo uso, tabiria hiyo uso. Hey! Kama Mungu alikupromise, kama Mungu alikupromise.
Hey. Yes.
Unasikia vile nasema?
Ndio.
Wacha kukaa kama hauna kitu.
Yes.
Kaa kama uko na kitu.
Hey.
Wacha kukaa kama mtu ya shida.
Yes.
Kaa kama mtu amebarikiwa.
Yes.
Wacha kukaa kama mtu hajaahidiwa. Wewe umeahidiwa.
Hey. Ndio. Hallelujah. Hey.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Haya.
Abrahamu aliamini na kutumaini ingali hali yenyewe
Hiyo Abrahamu aliamini na kutumaini. Ingali hali yenyewe, sikia, ingali hali, ingali, unajua, unasikia ingali, hata kama, na Kiswahili kingine ni kama hata kama, hata kama, hata kama, yani kuna promise, yes, but ni haikai.
kama. Ndio.
Unaona, there is promise. Unajua ndivyo mnasemaga, nimepromisiwa lakini haikai.
Ndio.
Nimeahidiwa ndoa. Kwetu nani ameolewa? Naambia nende ng'ambo, nani kwetu ameenda ng'ambo? Na ng'ambo kubwa kwetu ni Mombasa. Nimeahidiwa nitakuwa na supermarket, na kwetu ule akona duka kubwa ni kioski ya sukuma. Sio mnasemaga? It's like, but it's like I'm not sure, but Ibrahim alipromisiwa, lakini hata kama umri haingemkubalia, juu kwanza alikuwa old mzee na alikuwa na miaka 100. Wewe unaona mzee 100, huyo mzee unamwangalia siku hizi, hata ukikutana na mzee wa miaka 100 ni wachache sana. Ibrahimu alikuwa mzee na hakukuwa na dalili yoyote, lakini kulikuwa na promise. Hakuwa apate mtoto, lakini alikuwa mzee. Kanaenda hivi, kanaenda na bibi yake naye anamfuata nyuma, ni kachosho. Kachosho kile naye kanaenda hivi. Kakienda hata mifupa huku inalia kaka kaka kaka, magoti inalia koko, kwa sababu sokonsoba zimeisha grease. Zimeisha grease, imeisha grease. Sasa akiamuka unasikia koko. Unajua umeshaiona gari haina grease. Koko koko. Koko, hata inakulaga bearing. Inakulaga wale watu wana gari ya juu hiyo. Inakulaga bearing kwa sababu bearings au rubbers zile kule parts zake, si ndio? Zinakulika juu haina grease. Haina grease. Sasa naona yuko mzee koko, naye mama anakafuata koko, lakini Mungu anasema there is promise. There is promise. There is covenant. Mungu amesema utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu anaambia utakuwa baba wa mataifa. Akona imani. Promise iliogewa. Nataka ushike hiyo. Hata kama umezeeka, hata kama umekaa Jesus Winner miaka 10. Pastor Matheka, malizia usikie. Hata kama hakuwa na dalili yoyote.
Ingawa hali yenyewe
Ikawa hali yenyewe
ilikuwa bila matumaini,
bila matumaini yoyote.
na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi
Na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi.
kama maandiko matakatifu,
Kama maandiko, kama neno lisemavyo. Sema kama neno lisemavyo.
kama neno lisemavyo.
Kama neno lisemavyo. Kama maandiko matakatifu inavyosema. The word of God. Hallelujah. Neno lilikuwa limesema na likasema baba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa. Amezeeka miaka 100. Mama mzee ako pale. Na unajua mama kupata mtoto ni miaka 40 to 45 hapo. Ikipita hapo hakuna dalili. Hata hapa ndio nimeona mama amekipata mtoto na miaka 40 hapa na 41 hapa. Lakini Ibrahimu alikuwa double ya hiyo. No, as double plus. Sara alikuwa double plus. Lakini wameweka imani. Angalia huyo mzee. Wewe unaahidiwa leo, imani inakufa. Unaambia utapata, ukikosa miezi 2 unakufa roho. Unaambia utapokea, unakufa roho. Angalia mzee, miaka 100, kashosho, miaka 95.
Kanaenda hivi na miti. Kanaenda hivi. Lakini kameambiwa katapata mtoto. Lakini kanaweka imani. My brother, ongeza imani yako. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani.
Yes.
Weka imani ya kutosha.
Yes.
Weka faith ya kutosha.
Yes.
Biblia inasema bila imani hatuwezi tukamfurahisha. Hatuwezi furahisha Mungu. Na imani ni kitu chaona. Imani ni kitu umeahidiwa lakini hauoni. Na unajua kitu moja? Wakati Mungu ameongea, na angalia hapa, Musa amepromisiwa, enda utoe Waisraeli Misri. Kwenda kwa Farao, Farao anamwambia, nani alikutuma? Wewe uko na kichwa mzuri, wewe Musa. Wewe kibogoyo uko na kichwa mzuri. Anaambiwa hawa haendi. Musa anaambiwa fanya muujiza waone. Anaambiwa inua fimbo uone nyoka zikitokea, zinatokea. Farao anasema, hey, wacha waende. Kesho anaamuka anaambia hakuna mtu anaenda. Sikia, na Mungu anamwambia enda, enda leo, atakubali. Anaenda. Farao anamwambia hakuna nani amekwambia? Jehova, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hakuna mahali wanaenda. Anaambiwa chukua mti. Wacha hiyo maji ibadilike iwe damu. Anagusa maji na kuwa damu yote dunia nchi mzima. Farao anamwambia, "He, sasa nimekubali." Kesho anaamuka anamwambia hakuna mahali wanaenda. Kwa sababu gani? Lile neno lazima lipigwe, ufujwe imani. Musa akavunjika imani. Akamwambia Mungu, mimi umeniambia mara mingi niende pale. Anasema wataenda na kataa, siendi. Akamwambia sasa enda mara ya mwisho. Kwenda pale, Farao akamwambia sasa sitaki, chukua watoto wote wa vijana wakakufa. Akamwambia sasa enda, chukua. Chukua watu wako uende. Na kuambia leo watu wamekujaribu sana. Wamekupiga sana. Wamekuogea sana. Wamekusema haitawezekana. Wamefuga na maombi, wamefuga na uchawi, wamefuga na uganga. Hiyo Mungu alikuwa anajua, si ati hajui. He knows. He knows very well. Anajua mzuri. Alikuwa anangojea kwanza wajue wewe ni nani. Haleluya. Ndio wakati atafanya muujiza wajue kuna Jehova. Farao akawaashiria. Wakati walitoka, Farao akaambia hapana, hawa watu wameenda namna gani? Fuateni na jeshi lake. Wakachukua mafarasi. Kuru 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 kuru. Mafarasi ndio hiyo. Wakaona Israeli ndio wale. Wakaongeza speed, wakaongeza mbio sasa. Musa kuangalia nyuma ndio maadui. Waisraeli wakaanza kulia. Wakauliza Musa, Musa, ulituambia Mungu amesema tuende, afadhali ungekubali tukufie kule. Kule ni kuzuri, afadhali tungekufia huko tungepata mahali ya kuzikwa. Sasa huko ni wapi? Wengine wanasema hivyo kama Waisraeli, wengine mnasema hivyo, lakini nakuambia wacha kuona shida yako, wacha kuona hiyo majaribio, angalia mbele, kuna njia inapatikana. Musa akamwambia tunaenda kuweka fimbo hivi, na alikojea. Sikia, Mungu ni mwingine. Hakuambia Musa weka fimbo kwa maji mpaka maadui wakaribie. Walipokaribia fumbi sasa ndio hii. Hallelujah. I'm very happy for that. Wakati maadui wamekaribia kukushika wakumalize, wakati wameinua mikono yao, wakati wanasema watakufukuza kwa nyumba yao, wakati malaya amesema atakunyang'anya mzee, wakati wamesema hautaoa, karibu wakushike, ndio Mungu anafanya muujiza. Hallelujah. Yes, neno linasema shetani ukuja kuiba, kuua, lakini hapo inamalizia naye mwana wa Mungu. Hallelujah. Wakati shetani ame step one step, naye Yesu nao hapa anajitayarisha. Akienda kuinua ya pili, Yesu anasimama, anafanya muujiza. Na kuambia hii mwaka ni mwaka wako. Wamekuogea kutosha. Wakati wamekaribia kukushika, angalia sasa, angalia sasa, hata biashara imeisha. Angalia sasa, wako karibu kukuma. Angalia hata nyumba unafukuzwa. Angalia duka inafungwa. Angalia kuna sai. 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 Haleluya. Angalia, mimi naona kuna mtu wako hapa. Shetani amemkibisha kabisa. Kabla amshike, Musa anaambiwa na Mungu, weka fimbo kwa maji. Akaweka juu. Kuweka, akaambiwa ambia Waisraeli sasa wapite pole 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 pole. Wasikimbie, hata kama wanaona maadui, wasikimbie. Musa akaweka fimbo, maji ikaweka kando. Maandiko inasema ilikaa kama mawe ikasimama. Haleluya. Kama ukuta imesimama. Waisraeli wakapita. I am telling you today, ile njia utapitia hakuna adui yako atapitia. Ile njia utapitia hakuna adui atapitia.
Yes. Ndio.
Wakati walikanyanga hiyo njia, kwa sababu promise haikuwa ya Wamisri, ilikuwa ya Waisraeli. Promise ilikuwa Waisraeli waende nchi ya Canaan. Walipokanyanga hivi, maji kaenda kando, Wakapita polepole. Kufika pande ile, Musa akaambia geuka. Akaona maadui ndio hao wanakanyaga maji. Oh, wanajifanya sasa watakula baraka yako. Acha nikuambie, promise iko pale. The word is there. Lazima ifanye kazi. Njia ikapatikana. Mimi nakuambia leo lazima tutaongezeka. Sema I am going to increase.
I am going to Naenda kuongezeka.
Ninaenda kuongezeka. Ninaenda kuongezeka.